Andũ aitũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nyũmba itũ mũrĩ o kuo. Ona twatorio nĩ Kasongo, ona atũtanga. Kasongo ameharibu uchumi, hajaharibu? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu biashara, hajaharibu? Aende asiende? Ati sasa anatupangia tufunjo. Wameru mtauziwa uoga? Wameru ni watu ya kuuziwa uoga? Wewe William Ruto utaenda nyumbani. Hata ulete fujo, hata uwakishe moto, hata utusumbue, lazima utafanya nini? Yeye ni one time. Ni mwaharĩirie. Ainũke kana ndakainũke? Athiĩ kana ndagathiĩ? Tupeleke kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Huyu Kasongo nitamsukuma. Nimsukume. Nisukume. Nimsukume. Unajua watu ya Meru, huyu mtu ametubeba ufala, si ndio? Alitudanganya, hakutudanganya? Alituambia atatuweka pesa kwa mfuko, si ndio? Ile kidogo tulikuwa nayo akatoa, si ndio? Alisema atajenga barabara. Kuna barabara amejenga? Alisema ataweka maji, ameweka? Alisema muongo si muongo? Aende asiende? Watu ya Meru mko tayari tupeleke hii mtu nyumbani? Wangapi wako tayari kupeleka hii mtu nyumbani? Wewe Kasongo, mimi nataka nikuongeleshe nikiwa hapa nyumbani Meru. Nikuongeleshe wewe Kasongo nikiwa hapa nyumbani Meru. Wewe usijaribu kuuzia sisi uoga. Sisi watu ya Meru hatujui kununua uoga. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, ndagatwenderie guoya, ndagatwenderie guoya, nĩguo. Haya, mimi nimekuja kwanza watu wa Meru, si mimi ndio nilileta Kasongo hapa. Mimi naomba msamaha, mumenisamea, mumenisamea. Unajua huyu mtu nilikuwa nafikiri ni mtu mzuri kwa sababu alikuja na Biblia, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Ni muongo si muongo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amepora Kenya? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amedharau wa Meru? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Wewe Kasongo, wewe Kasongo, mimi nasikia umepanga kuja hapa Meru kesho kudanganya wakulima. Wewe usilete uongo hapa Meru. Tumekujua, tumekuzoea, tunajua wewe ni mtu ya uongo. Ni muongo si muongo? Sasa wakulima wetu, akija hapo kesho mkuwe kama watu wa Embu. Alikuja pale Embu kwa kanisa, akaongea uongo, akaambiwa hatutaki uongo hapa. Akifika hapa Meru mwambie hatutaki nini? Sasa mimi nauliza, huyu seneta wenu anapea vijana pesa ati waweke moto kwa barabara. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Huyu Kasongo kwake mliona empowerment pale kwao, anapelekea vijana matatu, anawapelekea pikipiki, anawapelekea power saw, anawapelekea posho mill, anawapelekea matanki ya maji. Hapa kwetu anapea vijana pesa watupe mawe akakunywe pombe. Aende asiende? Wewe senator, huyu Kasongo kwao anapeleka vitu ya maana. Hapa Meru anakupatia maharagwe ambaye haivi, uletee watu wetu ndio wagurume tumbo zao. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende asiende? Watu ya Meru, makosa tulifanya, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, tukaenda harusi na gari ya Kasongo ya UDA. Tulipofika kwa mtu akatuambia tushuke. Sasa tumeerevuka, tumetengeneza gari yetu ya kwenda harusi yetu, tumetengeneza chama chetu, chama cha DC. DC. Nikisema DCP unashika masikio unasema sikiza ground. DCP, DCP.
UDA mmehama hamjahama? UDA mmehama hamjahama? Wacha nione mkono wa watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya Meru. Wacha nione watu ya UDA. Watu ya UDA. Watu ya UDA. Watu ya Meru, nataka tusaidiane. Mimi nataka tugawane hii kazi. Hii kazi ya Kasongo ni ngumu, lakini mimi nitang'ang'ana na yeye. Ning'ang'ane na yeye. Ning'ang'ane na yeye. Lakini nataka tugawane kazi. Mimi ning'ang'ane na Kasongo na nyinyi mng'ang'ane na wasaliti wa jamii yetu ya Wameru. Wasaliti waende wasiende? Hawa wabunge wetu wametuuza kwa Kasongo. Kasongo anaua watoto, wabunge wetu wanamuibia ate Igwe. Ni wajinga si wajinga? Ni wasaliti si wasaliti? Mimi nataka tugawane kazi. Mimi na Mithika Linturi na viongozi wengine tupambane na Kasongo. Na nyinyi wale seneta, wale wabunge walisaliti jamii yetu ya Meru na watu ya Mlima Kenya, mwafukuze. Mtawafukuza? Mtawafukuza? Wangapi wanasema wasaliti waende, wasaliti waende, wasaliti? Hawa wasaliti mliwaambia hawa wasipitishe finance bill, wakaenda wakapitisha. Wanabeba nyinyi ufala. Nyinyi ndio mliwaajiri kazi. Mkiwaambia msipitishe finance bill, wanasikiza Kasongo, si ndio? Unajua huyu Kasongo hakutaka kiongozi wowote wa mlima ako na nguvu. Ndio akanifukuza mimi kutumia wabunge wenu. Akarudi akafukuza Mithika Linturi, ndio Meru ikosa mtu ya kuwatetea. Akaenda pale Embu akafukuza Justin Muturi, ndio hapa kwa mlima abaki na Togege, ile watu ya kuambia yes sir, yes sir, yes sir. Yeah? Watu ya Meru mnataka watu ya yes sir? Mnataka Togege? Mnataka watu ya yes sir? Sasa ile mtu alichukua ya Soprano, akiambiwa wewe Soprano ni mjinga, anasema yes sir. Yeah? Anaambiwa wewe Soprano kuja huko kwetu Rift Valley, peleka matatu, peleka pawaso, peleka duvi kwenu, chukua maharagwe upelekee Meru. Anasema ni mjinga si mjinga? Ni aibu si aibu? Hapa Meru anaitwa, anaambiwa wewe enda Eldoret, enda kwa Raila, anzisha barabara ya rami huko kwenu Meru. Wewe Soprano, chukua 500, patia vijana watupe mawe. Ni mjinga si mjinga? Sasa tumepata aibu kama mlima. Hata viongozi wanaibia Ruto kama Mungu, wanamuosha miguu, wanamuabudu, lakini akipata wanaume kama Rigathi Gachagua, kama Mithika Linturi, kama Justin Muturi, hataki hao. Huyu mtu amebeba ufala. Kwa hivyo tunataka kusema Ruto akienda nyumbani, wasaliti ya jamii yetu watangulie. Tumekubaliana? Niguo andũ aitũ, niguo nĩtũgateithania, nĩtũgateithania. Mtafanya kazi yenu na sisi tufanye yetu. Yenu ni gani? Yenu ni gani? Yenu ni gani? Yenu ni wasaliti, wasaliti wote. Si mnawajua? Si mnawajua? Hawa wabunge wetu tunachekelewa pale bunge na jamii zingine. Ndio watu peke yao wanaumiza watu yao, ndio watu wanakubali kuleta aibu kwao nyumbani. Ati wewe Soprano unajiita ati mtoto ya hapa, unaletea mama yako maharagwe ambaye haivi. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Huyu Kasongo ametubeba ufala kwa sababu ya wabunge wetu na yule Soprano kumuinamia na kumuabudu kama ni Mungu. Lakini aliona huyu Mithika Linturi ni ndume ya Meru, akasema lazima mfukuze. Linturi ni ndume si ndume? Linturi ni ndume si ndume? Riggy G ni Mau Mau si Mau Mau? Tusukume Kasongo, tusukume wewe. Wangapi wanasema tusukume Kasongo? Harambee! Harambee! Ati alikuwa ametoa pesa amepatia Soprano, ati apatie wabunge, ati Riggy G asikuje Meru. Niko Meru siko? Watu wa Meru mtalinda Riggy G, mtamlinda. Mimi niko na jeshi la kutosha la Wameru, na hapa ni nyumbani. Mnajua mimi ni mwana wa Mware, si ndio? Si mama yangu ni hapa Katheri. Nikiwa Meru niko nyumbani, siko nyumbani.
Wewe Kasongo, mimi sihitaji ruhusa yako kuja nyumbani Meru. I don't need your permission. Unajua hiyo bunge ujue hawafikirii. Mashitaka moja niliwekewa pale Senate. Ile mashitaka niliwekewa ndio nifukuzwe. Na wabunge wenu wakakubali. Ati makosa kubwa Riggy G amefanya ni kununua shamba Meru. Ni ujinga si ujinga? Mimi nikinunua shamba Meru nyumbani nijenge, iko makosa? Iko makosa? Sasa nyinyi wabunge mnaenda kunipiga, mmeambiwa na Kasongo ati makosa yangu ni kukaribia watu wa nyumbani. Ati ninataka kujenga nyumba Meru. Kama ningejenga nyumba Meru nikaribia nyinyi, iko makosa? Na mimi nataka nitangaze hiyo shamba nimenunua hapa Meru, nitajenga nyumba ya orofa, nitakuwa na keti hapo nikija kuongea na Wameru. Nirudi nyumbani nisirudi? Nirudi nyumbani nisirudi? Mnanikaribisha nyumbani? Mnanikaribisha nyumbani? Hi brothers. Hi brothers. Hi sisters. Hi brothers. Hi sisters. Mabrother na masista muko? Masista muko? Mabro muko? Riggy G yako nyumbani, yako nyumbani. Ajisikie nyumbani, ajisikie. Hapa kuna mtu anaweza kunigusa? Hapa Meru kuna mtu anaweza kunigusa? Wewe Kasongo, wewe hujui wa Meru. Hii wa Meru uliwaona usiku. Andũ aya Meru ndũmere wega we. Wamonete ũtukũ we. Wamonete ũtukũ we. Wewe Kasongo we. Wewe Kasongo we. Wewe Kasongo we. We nĩũgũtuona. Eh? Harambee! Harambee! Nataka tumkaribishe kiongozi wetu dume ya Meru, Captain Mithika Linturi. Akisha. Wewe akisha. Ngoja ngoja ngoja. Akisha.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z,
DCP. DCP.
nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya.
Haya.
Na nyinyi ndio.
Gakoromone we. Gakoromone we. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ ega. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Andũ a nyũmba itũ. Mũrĩ o kuo nyũmba. Ona twahatĩrĩrio nĩ Kasongo. Ainũke kana ndakainũke? Kasongo aende asiende? Watu ya Gakoromone nimekuja kusikiza ground. Hapa Gakoromone mnasemaje? Ati one time. Gakoromone mnasemaje? Gakoromone mnasemaje? Hapa ni one term. Kasongo aende. Akuwe one term. Wacha nisikie harambee. Harambee. Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Unajua huyu Kasongo anatubeba ufala watu ya Meru. Yeye hajui hapa ni nyumbani. Si mimi ni mwana wa Mware? Si mamangu ni Mumeru? Nikiwa hapa niko nyumbani, siko nyumbani. Ndio kadire moshie. Ati Kasongo alikuwa anasema nisikuje Meru.
Eh? Wewe Kasongo, wewe unajua sisi wa Meru? Yeye hajui sisi damu yetu ni ya kuchemuka haraka. Ni hata wewe akamodo. Huyu mtu anakujua vizuri. Wacha niseme wewe Gen Z peace. Gen Z peace. Wewe vijana wewe Gen Z. Peace, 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 peace. Wewe Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani ameiba mali ya Kenya? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Aende asiende? Aende asiende? Huyu Kasongo unajua mimi ndiye nilimleta hapa, si ndio? Nikamwambia mpigie kura. Nikamwambia ni mtu mzuri. Mimi nimekuja kuomba msamaha. Mmenisamea? Mmenisamea?